Sawa, kikubwa sisi kama serikali, labda nizungumze kama serikali sasa, moja ni kwamba tunaendelea kusimamia mradi uweze kufika ukingoni. Huu ni mmoja ya mradi ambao ilisimama kwa muda fulani kipindi cha nyuma. Tumeuisha mradi huu. Wakati nauisha mradi huu mpaka leo umefikia asilimia 35 kuanzia pale tulipoanzia. Lakini ukijumlisha mwanzo na sasa tuko asilimia 74. Kwa hiyo bakia asilimia chache kuweza kukamilika. Lengo letu ni kwamba uishe kwa wakati, na ndio maana sisi kama serikali tunapita mara kwa mara kuhakikisha kwamba mkandarasi wetu mjenzi anasimamiwa sawa sawa na mkandarasi mshauri. Naomba tu niwapongeze mkandarasi mshauri, anaendelea vizuri sana kuendelea kusimamia mkandarasi mjenzi. Mkandarasi mjenzi yuko nyuma wiki mbili. Maelekezo ya serikali ni kwamba nimeshamwambia tayari kwamba kwa wiki mbili ambazo tuko nyuma hizo aongeze leba, yani aongeze watendaji wa kazi ili tuhakikishe kwamba mradi unaisha kwa muda ambao tuliopangiwa, kwa sababu sisi fedha ipo na ameendelea kulipwa pale inapohitajika kulipwa. Mradi huu unatakiwa ukamilike mwakani mwezi wa pili tarehe 3. Tusingependa mradi huu tena tuongezee muda. Tunataka tarehe 3 mwezi wa pili mradi huu umekwisha kamilika. Lengo letu ni kwamba wananchi ambao wanatakiwa kufanya biashara kwenye eneo la stendi mwakani mapema, basi na wao waingie kufanya biashara ili waondoke na maeneo yale ambayo sio ambayo hayatakiwa kufanya biashara ya barabarani, kwenye mitaro na maeneo mengine ambayo hawataki kufanya biashara. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba eneo hili liishe kwa wakati na ili wananchi waweze kufanya shughuli zao hapa, lakini hata mabasi, maana hii ni stendi, daladala zile ziweze kuingia hapa na kutoka. Na ndio maana changamoto kwa wale watu ambao wamevamia eneo la barabara, maana hao wamevamia eneo la barabara ni wananchi wa kawaida tu pale, wana nyumba zao, lakini walivyoona kwamba ile sehemu kama inapitwa kama ni kama tu kawaida hivi, wenyewe wakaongeza ujenzi ndani yake. Sisi kama serikali moja au wananchi wetu tuliowapa muda ndani ya kwa siku 7, tukaongeza siku nyingine 23, 30 ili waondoe lile eneo ambalo wao wamejenga kwenye barabara, ili ifikie hatua mradi unapokamilika basi daladala ziweze kuingia na kuweza kutoka kwa maslahi mapana ya wanakinondoni na wananchi wote ambao watatumia stendi hii. Ni kubwa. Ukiangalia tena daladala kutokea kuanzia kule Bunju B nenda mpaka Salenda kule kwenye daraja la Salenda pale hakuna stendi kubwa kama hii. Kwa magari yote connection itakuwa iko hapa. Kwa lazima wale watu ambao waliingia kwenye maeneo hayo waweze kupisha, na tumekuwa wangwana kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu sisi ni binadamu, sisi ni walezi, sisi ni wazazi. Kwa hiyo naendelea kusisitiza kwamba kwenye kale kaeneo ka barabara ka kuingilia pale, kama jinsi manispaa ilivyopelekea ilani ya wao, basi watoe vitu vyao na pake sasa ili mkandarasi aweze kufanya kazi yake kama kawaida. Hilo ndio lengo letu kubwa sana ili biashara ziweze.
Kama alivyo mimi naitwa Isaac Mpaki, ni mhandisi wa ujenzi, na kuhusu maendeleo ya mradi kama alivyoongea mshauri na mimi nakubaliana kwamba kwa hali ya sasa ya utekelezaji tunao uwezo wa kumaliza katika kipindi kilichopangwa ambapo ni mpaka mwezi wa pili mwaka 2023. Changamoto ndogo ya wavamizi wa eneo la barabara ya kutokea tumeshaifanyia kazi kama halmashauri, kwa maana kwamba tumeshatoa hati za ilani za wao kuondoka kwa wakati, na ilani hizo muda wake umekwisha pita, na sasa tuko kwenye utaratibu wa kuchukua hatua kwa wale ambao hawajatoka, tuje tuvunje maeneo hayo ili yaweze kutumika kwa mradi kama alivyokuwa.
Linda Kasilima ni mshauri mwelekezi wa mradi huu wa Mwenge Bus Stand. Generally nikiangalia maendeleo ya mradi tulikotoka na mpaka sasa hivi tulipofika na muda uliobaki, naamini kabisa mwezi wa pili kazi itakuwa imeisha bila shida yoyote na itakuwa kwenye kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo nawahakikishia halmashauri kwamba tuko vizuri na tutatokea upande wa pili kwa sababu tutamaliza kwa ndani ya muda. Mpaka sasa hivi tuko asilimia 74 ya mradi mzima na tunategemea kufika asilimia 100 ifikapo Februari 3 according to the program. Changamoto zipo kwa sababu ya ishu ya wavamizi sana sana. Kwa hiyo nachoweza kumwambia client ni kwamba tujitahidi upande wa wavamizi, mfano njia ya kutokea na hii sehemu ya msikiti kule, ile sehemu ya madras, tupewe hilo eneo likiwa free ndani ya muda, kwa sababu kama sasa hivi tumeshindwa kuchukua levels za upande wa huku ambao ina drainage system, kwa sababu hakuna sehemu hata ya kuchukua levels, nyumba zimebanana. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa changamoto, labda tukashindwa kumaliza kwa ajili hiyo, kama hayo majengo hayataweza kutoka. Otherwise hakuna changamoto nyingine.
Hapa ni eneo la mradi mwingine kimkakati. Hili ni eneo la uwanja wa KMC wa timu yetu.
Uwanja huu thamani yake ni bilioni 4.7. Sasa kuna kandarasi wawili hapa, mmoja ambaye anatengeneza zile frame, yani mzunguko mzima wa eneo hili. Kwa huyu anatengeneza mzunguko mzima wa eneo hili ndani ya siku 10 wao wameshakamilisha. Tumeuisha mwanzoni pale, tulipita siku kadhaa zilizopita kama miezi miwili iliyopita hapa, na sasa tumembakizia siku 10 tu au amekwisha maliza ili aingie mkandarasi wa kutengeneza pitch, yani uwanja katikati hapa hivi. Na tayari kashapatikana mkandarasi, ni group 6 ambao anakuja kufanya kazi hiyo, lakini kabla hawajakabidhiwa hawa wa mwanzo wanatakiwa wameshamaliza kazi zao. Ndio maana leo tumekubaliana kwamba ndani ya siku 10 wao wameshakamilisha, na kwa sababu ni makamanda hao, hiyo sio ni jambo dogo sana kwao. Changamoto ni ndogo tu kwamba vile vifaa ambavyo wanatakiwa kupewa ni mwelekeza manispaa wawaletea haraka iwezekanavyo, ni vifaa vidogo vidogo tu, si mabomba nini, vyote vije site ili waweze kupewa na waweze kukamilisha kazi hiyo. Sasa group 6 tunawakaribisha na hao pia tutawapa muda, wana muda sahihi wa kuweza kuanza kazi hiyo. Lakini kabla ya wao kuanza, engineer wetu wa manispaa, uzuri niko naye hapa, engineer Mpaki, na nampongeza kwa kazi, lakini kikubwa kabla ya kuwakabidhi kazi group 6, sasa hizi paving hapa ifanyike stock taking hapa ili makabidhiano yaende kwa utaratibu mzuri, kwa sababu mradi huu ulisimama na hizi paving blocks zikawa ziko hapa mwanzo zilivyokaa hivi. Kwa nimewaelekeza kwamba wafanye stock taking hapa ili ijulikane kwamba wanamkabidhi group 6 hizi paving kiasi gani na zina cover maeneo gani kutokana na thamani ya fedha ya paving hizi ambao tumezinunua. Inaweza kuwa kitu kidogo, lakini sio kidogo, ni mali ya umma hii na ni mali ya serikali. Kwa hiyo lazima vyote vifanyike hivi. Na akija group 6 pia na yeye tutamkabidhi rasmi na maelekezo ni kwamba asimamie muda ambao uko ndani ya mkataba. Maanake hii ni miradi ambayo ilisimama kwa muda fulani, tusingependa iweze kusimama tena miradi kwa ajili ya manispaa ya Kinondoni na serikali ya wilaya, ili tuweze kuingiza mapato yetu ambayo Mheshimiwa Rais ametuelekeza tusimamie mapato. Wito wangu wa kandarasi wote, hii ni miradi ya kimkakati, tuendane kutokana na mikataba tumewekeana kwa pamoja. Lakini mbali na hiyo, pale wenzetu wale wanaitwa Hainan wako nyuma kwa wiki 2. Maelekezo ya serikali ni kwamba waongeze leba, waongeze watu ili kuhakikisha kwamba ule muda ambao mkandarasi mshauri ameelekezwa na manispaa ya Kinondoni ambao ndio client uweze kukamilika kwa wakati tuliokubaliana nao. Baada ya kuwa tunaongeza tena muda, kuongeza muda haiwezekani tena hiyo, na sisi kama serikali hatuna muda wa kusubiri tena, kwa sababu fedha ipo, akiomba tunampa, na mara nyingi kungekuwa kuna fedha ndio tatizo, lakini fedha ipo, kwa hiyo hatuoni changamoto ya kuongeza watu waweze kufanya kazi vizuri. Kwa idara ya ujenzi, simamia vizuri kazi hii, Mpaki, simamia kazi hii iende vizuri. Mimi nisingependa tuanze kuongeza muda na kuongeza muda, kuongeza muda. Lakini naomba niwashukuru sana wanahabari kwa kazi nzuri mnayotufanyia, na nyinyi mtakuwa mashahidi wetu. Leo tuko pamoja hapa, tunasema mwezi wa pili tarehe 3 stendi pale tukabidhiwe. Na huyu hapa ambaye anajenga tu upande tu wa hizi frame hizi hapa tu peke yake na hii fence ya hapa ndani ya siku 10. Kashafika hatua nzuri sana kwa ndani ya siku 10. Lakini baada ya hapa pia mkandarasi akija group 6 tutamkabidhi mbele yenu ili afanye kazi ndani ya mkataba huu ambao tumekubaliana, ili baada hapo KMC kwenye uwanja huu isiende kutafuta viwanja sehemu nyingine. Wafanyie hapa tupate mapato hapa. Stendi mapato yaingie. Dada ziende pale zilipe mapato na sipate mapato, ili mwisho wa mwaka unakuja 23 pale mwezi wa 7 tuweze kusema bana kitita chetu hiki kwa miezi hii mwaka mzima imekuwa kiwango fulani kwa ajili ya manufaa ya miradi mingine.